Ni aje my beautiful people, karibu kwenye Concept TV kwa ajili ya kuhabarishana zile stori kali zote za burudani na michezo ambazo zinazidi kumake headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa naizungumzia Facebook, Twitter na kwingineko. Mimi naitwa Mix Me the Super Duper Presenter Town. Karibu kwa ajili ya kuhabarishana vitu vingi. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe ili wa kwanza kupata zile information kali zote za burudani hapa kupitia Concept TV. Kama bado hujatufuata kwenye mitandao ya kijamii, tufollow kupitia Facebook, Instagram, kote kwa jina hilo hilo la Concept TV. Na moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona isiwe kesi kama tukianza nayo leo kupitia the package ni story ambayo inamhusu winga wa kimataifa wa Msumbiji ambaye anachezea klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone Konde Boy, ambaye kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii jana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na Konde Boy kuondoka rasmi katika klabu ya Simba na kuelekea kwa mafarao wa Misri. Hapa nawazungumzia National Al Ahly. Na taarifa ambayo imetoka kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vinadai kwamba tayari Miquissone ameshakubali dili hilo ambalo linategemewa kuwa ni dau la bilioni 2 za Kitanzania, pesa ndefu ambayo itaenda kuweka rekodi ya uhamisho kwenye klabu ya Simba. Tunafahamu rekodi ya pesa ndefu ambayo ya mchezaji kutoka Simba anaishikilia mchezaji wa kimataifa Uganda Emmanuel Okwi ambaye alisajiliwa kuelekea huko nchini Morocco. Lakini issue ya Luis Miquissone inaenda kuwa ni taarifa kubwa kwa mashabiki wa Konde Boy, especially mashabiki wa Simba. Kama tunafahamu Luis Miquissone amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba ambacho kimepelekea kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo, lakini pia kuchukua kombe la shirikisho la FA. Luis Miquissone alifunga bao zuri sana kwenye mchezo kati ya Al Ahly versus Simba, mchezo uliofanyika hapa Bongo ambako Simba ilishinda kwa bao moja na goli hilo lilifungwa na Luis Miquissone. Na pia bao hilo ambalo Miquissone alilifunga ni bao ambalo limeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea bao bora la msimu wa ligi ya mabingwa Afrika. So Luis Miquissone kwa mara nyingine tena amehusishwa na taarifa za kuihama Simba, lakini pia taarifa nyingine inamhusu kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Yeye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya Morocco ambako inayo imeonyesha shauku ya kumtaka. Tunafahamu FAR Rabat inafundishwa na kocha wa zamani wa Simba Sven van de Beek ambaye yeye pia aliondoka Simba na kwenda Morocco. Sasa unaambiwa bwana Sven van de Beek anahitaji huduma ya huyu Clatous Chama, na taarifa zinasema kwamba pia Clatous Chama pia atajiunga na FAR Rabat. Inaweza ikawa ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Simba endapo watawapoteza wachezaji hawa. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona niruke nayo hapa kupitia Concept TV, especially kwenye kipande cha sports. Kaa karibu na page zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Pia kaa karibu na YouTube channel yetu ya Concept TV. Kama bado hujasubscribe, please nenda pale kabonyeze hiyo alama nyekundu pale yenye neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari zote zinazoruka kupitia Concept TV. Behind the MIC, mimi naitwa Mix Me the Super Duper Presenter in Town. Big shout out kwa producer Peter Marcus. Mau.